Salama salama kabisa. Niambie dadangu. Mambo yanaenda vizuri, namshukuru Mungu. Vipi hali? Ndiyo. Okay. Iko safi kabisa kama ulivyoniambia na nimeipata ile ile. Nyumba iko fresh kabisa. Ni chumba kimoja ambacho tu ndio kile ambacho tutakupa kama extra. Haina shida, haina shida, wala usijali, 50,000 tu. Alafu kuna yani kuna chumba kingine nilikipata huku bondeni, lakini sema tu kile hakiko vizuri sana. Aha, okay. Kwa hiyo tunakutana. Okay, sawa. Basi nataka nikwambie hivi. Sasa unaonaje, kwa sababu mimi mwenye nyumba niko naye jirani, ungetuma kabisa hiyo hela. Ungetuma kabisa dadangu, haina shida. Yaani wewe niamini mimi. Chumba kipo fresh kabisa. Ah, okay, sawa, namba hii ndio. Haya, haya dadangu, nashukuru, nashukuru. Unaona mwenye nyumba ananipigia hapa. Halo. Ah, Barozi. Mtoto bwana alipokea simu mtoto. Niambie ndugu yangu. Ah, si unajua tena sometimes namwacha mtoto aninilie. Kaka, niambie. Ah, kipo tayari, ni kama nilivyokuambia kipo tayari na kimeshaanzwa na msingi kabisa, yani chini una msingi wake upo, kiwanja kipo fresh kabisa yani. Sasa hivi basi hilo limeisha mzee, limeisha, niamini mimi limeisha hilo. Tunakutana wapi? Haya, haina shida.
Aise, leo dawa tunapata.
Ngapi sasa?
Tatu. Uhakika lakini.
Kama kawaida mtoto mzuri mwanangu.
Ndio yenyewe hiyo. Usije ukatupa bushi, si unajua tena. Mimi nakubali.
Yaani hao wana vituko, ikifika asubuhi tu lazima waondoke. Wanifanyia karama yake nini? Kazi zote nafanya mimi. Mimi humu ndani nimeona na mmoja tusiona 11. Kwa hiyo naona mimi kwamba mimi nipo na mume wangu nafanya usafi ili wanieleleze. Ndio shida kukaa na wanaume watupu. Nyumba kubwa yote nafanya usafi mimi peke yangu jamani. Hii haki kweli? Si kero hizi. Sasa kwa taifa na sio kwamba wapo wananijua na wao wamenyamaza. Nyamazeni hivyo hivyo. Endeleeni kunyamaza. Na wewe mwamba mimi nitapokutana naye atanikoma. Maana kila matukio mabovu anao yeye na yule mwingine baraka kufuga nywele tu. Yupo yupo tu. Yaani kila wakati anataka niongee ongee tu, yaani sio najisikia raha ninapoongea. Wanapenda mimi nikiongea ongea.
Vipi
Mzee wangu hali ngumu. Mbaya mno.
Unaionaje hali ya hewa? Vipi, wewe umeshiba?
Milioni 20. Milioni 20. Alafu ukija kumuuliza anakwambia oh, vipi bado si vipi.
Unajua nikwambie kitu kimoja Beni, sikiliza. Mzee Mfamaji, nakuheshimu sana sababu wewe ni mzee wangu na wewe ni mwanzilishi wa hichi kijiwe. Madili mangapi mzee mimi nafanya na kuja kukupa hela ya kahawa? Sikupi hela ya kahawa.
Akimpi
Hela kahawa huyu mzee.
Mimi ndo naingia pale pale mzee, mzee. Kila siku naendelea kusindikiza kijiweni hapo.
Haya, atulipe hela ya kijiwe. Kila mwisho wa mwezi mzee nakupa, na sometimes sio mwisho wa mwezi, muda mwingine mwisho wa wiki nakupa tu bwana mzee, wewe zuia hiyo hapo. Afu eti leo unaanza kusema milioni 20. Mbona wewe juzi umepiga bomu milioni 15 pale, ulinipa hela. Hata kusema mwanangu kamwagilie moyo kidogo.
Ujue mzee anachukulia kitu kimoja. Kwa maana sisi vijana wake labda ametulea na ndio maana unakuta lakini mzee wangu ni kuondoe shaka.
Hamna, sio hivyo. Okay.
Sisi tunaamini Mungu uliowekeza kwetu sisi kama tutafanya kitu cha maana tunakupatia. Eti mkubwa.
Sahihi.
Yaani tunakulipa kistahili yako mzee wangu. Na ndio maana hatubishi kuhusiana na kulipa kodi hapa kwenye kijiwe, hatubishi hilo swala.
Alafu
Tunatambua ni mzee wetu. Ile dili ambayo nilipata mimi Mikocheni, si nilikusogezea yeye baba au? Si nilikusogezea baba, ongea naye.
yote mzee hawezi kukumbuka. Aisha kula nini? Ndizi. Hawezi kukumbuka kitu.
Sawa.
Okay, basi tuachane nayo. Mzee Mfamaji, na jambo moja muhimu sana nahitaji niwashirikishe ndugu zangu. Bwana, mimi nina kazi moja ambayo nimeipata. Kazi nimeifuatilia sana kutokana na hali ilivyokuwa ngumu. Nimeifuatilia ndani ya wiki hii nikapata mchongo Chalinze. Kuna watu wa nini hawa?
NSSF.
Yes, NSSF. Hao jamaa wanajenga mradi wao wa nyumba huko Chalinze huku bandari kwa mbele huko. Kwa hiyo mimi nikaona bora kabla sijauo mchongo sijauanza, nikaona ni bora nije niwashirikishe ndugu zangu, niwaambie kwamba mimi nitakuwa sipo kidogo. Au unadaiwa ni mzee vipi? Umenielewa?
Mimi nakuelewa.
Mzee utakufa vibaya.
Ndio madeni hayo. Kwa hiyo nikaona bora nije nitoe taarifa kijiweni kwamba hamtoniona ndani ya mwezi mmoja. Sasa hii kitu nikaona nije niwaambie ndugu zangu, sije kesho na kesho kutwa mkaona niko bugano natembelea nini ile rate. Kaona ndugu yetu mbona analilia bila kutuambia. Okay.
Tamaa zako.
Basi mimi nikaona nisiende kabla ya kuja kuwaaga. Beni Beni nadhani unanielewa. Mwezi mmoja sitakuwepo, nitasafiri, nitaelekea Chalinze. Kwa hiyo ninaomba sana yeyote atakayekuja kuniuliza mwambieni mzee wangu sio kaniangusha.
Kabisa mimi
Beni, naombeni mimi niwaage.
Swala moja.
Ndio chap chap kidogo, maana simu zinaingia.
Mimi naomba clear madeni ya yule mwenyekiti wa mtaa pale. Tuache kutenda yule mwenyekiti pale analalamika. Kuna dili amekuta pale, ile kiwanja sijui ya wapi.
Wewe umekuta nakinga hapa, umekuja tu unataka kukinga kwa sababu gani?
Oh, mjomba vipi? Ina maana hujaona foleni au inakuwaje?
Unataka maji uone foleni?
Acha dharau bwana, kaa foleni kule. Ina maana watu unaona ni pikipiki wanakaa hapo.
Hizi dumu nne mpaka niweke foleni.
Bwana, kaa foleni, utaki ondoka.
Ndio foleni tumekaa foleni za watu.
Sikupi maji kwani lazima au
Ah, wewe.
Ah, wewe.
inakuwa mjomba.
Hapa wewe.
Kaa foleni.
Maji ukinge. Eh? Wewe uje tu hapa kukuta foleni?
Hizo ndevu zako kama chachandu mjomba, mimi nakwambiaje usitaki tuwapatie status kwangu hapa. Ili bomba sio la shirika wewe.
Wewe unaona hiyo bomba moja umepata sana eh? Taling'oa asubuhi utalikuta.
Ukaembe la kwako liko wapi? Mbona umekuja hapa? Ukaembe la kwako, mbona umekuja hapa?
Alafu wewe mwanamke
Tishe wewe, usinitishie.
wewe utaingia kwenye 18 zangu.
18 vipi wewe usinitishie mimi? 18 sasa. Wewe kuta foleni za watu uje ukinge tu. Eh?
Wewe unafikiri mtaa mzima maji ni wewe.
Wewe mtaa mzima maji wewe.
Si uende kwa sehemu nyingine, si uende kwa sehemu nyingine. Si uende kwa sehemu nyingine. Au weka lako. Wewe umekuta foleni za watu, kaa foleni.
Dumu tatu mpaka niweke foleni, dumu tatu. Foleni lote wewe, foleni kana nasubiri eti mimi dumu kwa dumu tatu foleni lote hilo.
Sasa mende hapa.
Nitakang'oa kabomba. Hapa sio kwangu.
Wewe mbona huna ya kwako sio kwa na chumvi?
Alafu nilikuwa naye vipi? Ulikuwa unafanya kwenye nguo za mume wangu?
Nagusa kama zimekauka, kesho mimi pia nifue, sio wewe tu.
Kesho ufue, kwani una ratiba kufua humu ndani? Yaani kama nifunge mimi, afu nagusa gusa kwanza alikuwa mgusa, kumbe mimi natafuta mwizi humu ndani wa kunibia nguo za mume wangu, kumbe ndio wewe.
Sasa sikiliza nikwambie.
Ah,
Hapa yani kwenye hii nyumba unafua wewe. Chooni wewe muda wote upo. Bafuni wewe tu. Sasa unadhani sisi tunaishije hapa ndani?
wewe kwanza unaniona lazima niwe chooni mimi, niwe bafuni mimi, niwe kwenye kamba mimi. Mimi ndo natawala upo. Sasa kwani sijiachie? Kwanza yote tuyaache. Ninachokitaka mimi. Usafi nyinyi hapa mfanye. Mimi vifaa vya chooni hamvinunui. Mnategemea nini? Ah, miloba kama yapo ya uchafu.
Yaani wewe
Mimi ni nani? Mimi ni nani? Mimi ndo mimi ni utajua wewe ni nani? Kama mwenye nyumba niwe mpangaji na mamlaka. Kama wewe unajua mimi ni nani au sio nani? Kwa nini mnaniacha kazi peke yangu?
unajua mpangaji.
Ndio nakwambia vipi? Mimi unijue, usinijue, habari ndio hiyo. Nyinyi mnakuwa kwanza wewe, afadhali wewe. Kuna wewe mwingine unajifanya yeye ndio anajifanya kazi zima data. Sasa kwa taifa yake mimi wewe huyo mwamba kwangu yani kwangu kama kichefuchefu.
Sasa wewe unaomba umwezi.
Kwanza unanionaje kwanza? Unanifikiriaje? Hem, niangalie vizuri kwanza. Unaangalia baskeli shuka.
Sasa sikia nikwambie.
Sasa usininyoshe kidole.
Unapurukusha nyingi, unaongea sana, hela mi sina.
Usininyoshe kidole. Ndio nakwambia wewe una hela, wewe una hela. Mimi sitaka hela, sitaki cha hela mimi sina, nataka hela.
Sasa unaomba hela nini wewe nani?
Leo safi.
Hela sina.
Tafadhali, yaani wewe nayo usio nao tena usinitibue. Una akili timamu wewe.
Sikiliza. Wewe sio mwenye nyumba. Sio mtoto wa mwenye nyumba. Yaani wewe sio lolote. Wewe si lolote, yaani
Kwanza usiniheshimu mimi kama tuheshimiane.
sina hela.
Wewe yaani
Sina hela.
we tutaka bana hapa tujenge uma. We. Washa. Kwani wa
Unajua nakuona wapi wewe, nakuona umekufa hapo.
mimi sifi kwa taifa. Na yani na bado.
Hata maji siku hizi yamekuwa ya tabu sana. Unaona haya madumu yote haya. Yote haya yako tupu. Kwa hiyo nimeamua nije mwenyewe.
Sawa sawa, maanake mimi nimekusubiria kuanzia asubuhi hapa. Naona tu watu wanapita nini sikuoni. Na shida na madumu matano tu nataka ni.
Yaani sio wewe kweli kweli. Unaona? Unaona huyu hapa jirani yangu huwa anamletea madumu 20 kwa siku. Lakini leo hajanusa hata moja. Maji mtaa mzima tabu. Nimeenda bondeni kule, nikarudi huku juu kwa nani, nikaenda pale kwa yule nani yule Mpemba, mpaka tukataka kukutana kutana, maji hakuna mtaa mzima.
Ila mwamba maji hamna kwako. Kuna watu na foleni wanapita hapa.
Sasa kwenda kudanganya, angalia angalia madumu yote haya.
Sasa mimi nakuaje?
Yote madumu yako tu.
Mimi nataka kufua leo
Ah, leo wewe sasa subiri, nitakuletea Jumapili jioni, sawa?
Maana unajua mimi nakutegemea wewe. Yaani sio kwamba sijawaona wengine na kutegemea.
Na maji sasa mtaa mzima.
Mbona wengine wanachota mwamba?
Wewe subiri Jumapili.
Sasa Jumapili si ndio leo mwamba, kesho naingia kazini.
Wewe
Mkaa wenyewe mzuri.
Maana siku hizi mkaa wenu mwepesi, kuweka mara moja tu kwenye moto tayari.
Haya, jichagulia ama nikuchagulie?
Nipe huo hapa shoga yangu. Nzuri.
Wewe unauonaje mkaa?
Maana siku hizi mnachezea mkaa chenga chenga kweli.
Mkaa mzuri kabisa huu.
Imradi tu mpate hela.
Haya bwana, karibu tena.
Wewe mzee. Kuja kula kuja kulala ukalale kwa mkeo. Kuja kulala hapa tuko wazee watu wazima hapa. Hapo usikie dogo unalewa sana siku hizi.
Hela
Tulia, hujanitafutia hela wewe. Tulia mzee Senga, upata makofi ndugu yangu.
wewe huwezi kumpiga mzee hata siku moja, utalaanika.
Wewe unajitia mwamba.
Au wewe sikiza, yule kichumba chumba chake kimoja, lakini hata hapa iko na hela.
Ah, achana na huyo anajitia eti mwamba eti ndo eti hapa mtaa kote hapa eti anachoma. Atoe madumu sio ana lolote, wanatongoza tu madada za watu. Aivae ndo angalia. Unafaa kitu gani sasa? Wewe kama haya mambo uweza achana nao. Wewe vipi wewe? Wewe unakuja unaingia sekta za watu.
Mwamba, sikiza mzee. Huyu jamaa naye ashapita na wakati. Fanya na franga ya. Hebu nunua mambo hapa tuendelee.
Mfrango kitu gani wewe mzee? Kwanza usinivuruge na wewe. Nitakuja nifanye vurugu hapa nikae mimi.
Ah, tulia kwanza. No, tulia kwanza.
Huyu mcheke sura yake kama hapa unamwangalia nani?
Vipi?
Hawezi kuwa mwamba huyo. Wewe. Yaani unaiba hata fegi hapa. Fegi mimi nanunua, zimeona pakiti zima fegi zangu ziko hapa. Wewe mzee fegi zangu.
Ah, fegi si umevuta wewe, fegi ziko mfukoni huko.
Ah, niache usishike mimi na hela wewe.
Sasa acha uleve, una nani wewe una hela?
Wewe unajua utajiri wa Dar es Salaam umepataje?
Wewe angalia huku nyuma.
Mimi ndio nimemkopesha.
Kibunda. Mimi ndio kwa franga.
Tulia kama maji.
Wewe una kitu, sisi tunatembea za ile wapi?
Alafu chenji yangu, wewe bi mkubwa wewe. Wewe mo. Hebu njoo niletee chenji yangu nicheze wewe sielewi elewi. Majitu ovyo ovyo, angalia jinsi nilivyokuwa refu. Refu kama ngongo.
Anakuja nimeganda.
Nasema lete chenji yangu niondoke. Nakaa hapa mimi. Mbona hizi pombe zote simeona mimi simeshalipa zote. Nataka hiyo chenji. Sasa
Wewe unaenda wapi wakati mapema kabisa sasa hivi?
naenda wewe unaniuliza wewe kama nani?
Mimi si ndugu yako wa karibu.
Ndugu mimi sina ndugu na babu kama cheki ndevu nyeupe kama kungu.
Nani anatoa 5,000 nani? Anatoa 5,000 nani? Sikatoa 5,000 babu.
Ni mimi bi mkubwa nataka chenji.
Wewe bi mkubwa gani? Wewe umetoa buku tu hapa, umetoa buku. Wewe kulizibua wewe. Wewe umetoa buku hii.
Ah, kumbe wewe bi mkubwa unijui.
Wewe mbona utamba kijinga wewe? Unajua nini?
Mimi
Wewe umetoa hela.
Umetoa saa ngapi hela wewe?
bi mkubwa
Mbona ni mkorofi? Mimi sipendi ukorofi. Babu, kwa nini umekuja na huyu mtu?
Mimi
Bi
Kwa nini
sikia huyu
mkubwa mimi nataka chenji yangu.
umekuja na mtu? Babu,
wake ndani.
Alafu nataka chenji yangu
usiletee ukorofi. Wewe usitaki utatoka sasa hivi.
Huyu.
nitakuja kuua mtu.
Utatoka unamwa nani?
Mimi bi
Hebu sikia
Utamua nani?
mkubwa.
wewe, kaa chini.
Bi mkubwa ananijua mimi.
Utamua nani kati utamua nani?
Unatusumbua.
Mtoe nje. Alafu babu usije naye huyu sasa hivi.
Baridi.
Kwanza hela usi.
Usije naye sasa hivi.
Baridi. Mimi sitoa
Sitaki kabisa. Usije naye sasa hivi, mimi sitaki kwenye banda langu ukorofi.
Sawa sawa. Soka mbona nimekumba.
Toka nje.
Bi mkubwa usinivuruge mimi nataka chenji.
Toka nje. Toka nje. Sitaki kwenye toka nje. Mimi hujanigia hela pesa, mimi hujanigia hela pesa.
Mwamba, hebu rudi ana.
Usiletee ujinga bwana. Mimi nauza biashara kwa jasho langu bwana.
Kwa hiyo bi mkubwa anazulumu
Hebu rudi
Umenigia hela pesa ngapi kwa
5,000.
utuite.
5,000 mimi?
Mimi sina 5,000.
Saa ngapi pesa? Wewe unajua mimi nahangaika na maisha, usiletee ujinga. Bado usije tena.
Na mtu mrefu aenda hapa.
Baada huyu mzee hataki ugomvi, ndio anatoka kelele.
Wewe mzee.
Ana lote mtu mrefu.
Una kelele sana wewe.
Cheki tu limekuwa refu kama msimu
Wewe mzee uende salama.
Nakwambia mwache aendoke.
vile.
Wewe mkorofi.
Wewe
Mshamba.
Usije hapo, usije kabisa.
achana salama. Angalia sikukabe.
Sitaki kabisa kuja hapo.
Ah.
Na kuwapisha moyo nitakulinda kwa maana najua kwa kuna chemi chemi, nitakujengea ngome ikulinde, adui akija asikuweze. Usiruhusu maneno ya kuvuruge, usiruhusu hasira zikae kwako, na nitakupa ulinzi ukulinde, ukae daima bila shida. Oh. Ah, nasema hii nyumba aliyenipangisha Mungu anamuona, na sina siku, nasema sina siku nahama nahama. Oh, kwani pesa zangu au za kwenu? Siku hiyo naweza nilikuwa vizuri.
Nimeshasema nyumba leo kwanza mbovu. Ora. Kreki kila kona. Na hama. Nasemaje? Na hama. Wewe nani mimi nani? Pesa yangu nishasema kama mimi ni mpangaji lazima mfuate utaratibu. Haiwezekani nifue mimi halafu kama nisipati kweli, nasemaje? Na hama siwezi. Siwezi mimi nikawa nafua nguo zangu alafu kwa kuanika chooni na rudi tunaangalia. Kwa nini? Nijibu kwa nini? Haya, pisha nipishe, nipishe, ama sivyo nitapanda kwenye mabega yako, nitakanyaga kichwa. Nipishe, nasema pisha nipite.
Habari za saizi jamani.
Salama jambo.
Shikamoo mzee.
Salama.
Ah, kuna mwenzenu namuulizia mmoja hivi. Ni mfupi mfupi kama pata hapa. Sisi nimemkuta.
Sasa hata mzee naye mfupi. Wewe umemulizia binti wazi, mimi anamtafuta.
Sikilizeni. Sio anaitwa Pompo, Popo sio kitu kama hivyo.
Popo ndugu yangu amefiwa na mama yake mdogo, kwa hiyo yuko Zambia.
Kama kuna mpango mnaocheza. Mimi nakwambieni hivyo, kama kuna mpango mnaocheza. Wewe na nyinyi na huyo ndugu yenu sio Mpompo sio nani? Mtanijua mimi vizuri nani. Si mnafahamu vizuri eh? Sitaki kufanya kitu chochote kile kibaya kati yenu.
Kaka,
Na Mpopo nimpigie simu pia hapatikani. Na nyinyi pia mnasema kafiwa, kafiwa hiyo vipi?
Kafiwa na mama yake mdogo Zambia, kaondoka kenda Zambia. Sasa unataka tukueleze vipi?
mimi siwezi kurudi. Ila kama mimi ndugu yako nimekuja hapa nikajua kiwanja na mzee wetu shilingi ngapi nimechukua. Basi sawa. Si ndio mzee?
Au vipi?
Sawa.
Sawa. Hiyo nitakuja tena kwa mara ya pili.
Hata mara ya tatu.
Wewe na nini?
Nini bana unajisikia?
Wewe una mzigo kuliko mimi, sio?
Sasa unanionaje mwanzo ndaribikiwa, ungetoka basi toka. Ah. Basi ungesogea mwanzo ndaribikiwa. Ah.
Sipo lakini
Mzigo upo, sema nini? Leo mixer na skanka. Alafu pia na namba 7, unasemaje?
au vipi?
Eh.
Unataka kesho na kesho kula nitembee Bushmeni au vipi?
Ah, wapi mwanangu na wewe kuniungishe bwana.
Ah we nigia siku zote sio kweli.
Au sio?
Bado najipenda.
Ngapi sasa?
Ah, nige moja tu. Wewe jana si umekuachia jema.
Fresh.
Kwa chapu basi. Kwa nyingine. Ile kwenye chupa hapa mambo aseme.
Mambo yasiwe mengi.
Sababu juzi wameigongea kinoma yani mwenyewe hata sikuenjoy. Kapiga hapa 2000 imeisha.
Alafu sikia sasa. Naomba muelekeze mshikaji wako anazingua kinoma yani.
Yupo.
Si yule Masai.
Kwani sio mwanao yule?
Mimi mwanangu sema anazingua, mimi ndio maana nimekwambia umuelekeze.
Wewe sasa unafika?
Mwanangu hizo pigo sitaki, ndio maana nimekwambia umuelekeze.
Ah, wewe akifika hapa mpange, sio unaniambia mimi.
Fresh basi.
Poa.
Poa. Mida basi.
Ah, poa poa. Swazi.
Poa mwanangu.
Sawa, lakini twende pale mbele kwenye kona ile, kushoto kulia, pembeni.
Yaani
Tumeshafika.
tangu tulipotokea huko unaniambia hapo tu, hapo tu, hapo tu hatufiki.
Niamini mimi dadangu. Sawa?
Unanielewa nilichosema?
Hii ndo mara ya mwanzo na mwisho, twende tena sehemu nyingine. Haki ya Mungu eh. Yaani
Wewe kaka, hebu bana achana na mimi. Wewe kaka, unaelewa Kiswahili? Wewe vipi?
Dada, basi usiwe mkali sana, sikiliza.
Nimekwambia nenda na mimi naondoka zangu.
Ah, dada tusifikie huko bana. Hebu nisikilize basi. Nakuomba twende ukaiangalie nyumba. Tukinyosha tu pale tumeshafika.
Kaka, siendi tangu asubuhi unanizururisha, nimechoka, uelewi?
Okay, sawa. Ashaanza kutemea na maji. Naomba hela, unaona? Kiatu kimechafuka hichi. Kwa hiyo tunafanyaje?
Hivi kweli upo serious?
Niko serious.
Kunizururisha kote uliponizururisha, sasa hivi tena unanidai na hela? Yaani kama ni pesa, mimi ndo nilitakiwa nikudai wewe, sio wewe unidai mimi.
Unizururisha nilikokuzururisha. Sikiliza dada yangu, mimi nakuheshimu sana, tumetoka mbali, lakini sasa hapo ndio kunivunjia heshima. Umenielewa? Hela ya mguu ni kwa kiasi kidogo tu, ili hata mimi kidogo nirudi nyumbani watoto waseme wao baba karudi, daddy is home.
Hivi nilichokiongea hujakielewa?
Ina maana uko serious?
Nipo serious, sina pesa. Umenizururisha vya kutosha na naondoka.
Dada nisikilize basi, tuongee kwanza mara ya mwisho basi dada yangu. Hata
Uongee na nani? Kuhusu nini?
we dada sikiliza, nakuweza. Of course unitishi kwa chochote yani. Kwanza tuko sawa yani.
Kwa hiyo
Umesikia? Yaani naweza nikakufanyia cha kukufanyia hapa.
kama kipi?
Unatoa hela yangu utoi.
Hela nimeshasema sitoi na unifanyi chochote.
Ukisikia madalali noma mtaani hapa wananijua kote Mpoponi nani. Mimi nishachafua sana, nishakinukisha sana.
Hebu nenda huko, nenda huko.
Umesikia dada, kwanza mwenye size yangu yani.
Unamtisha nani? Unamtisha nani?
Unanisikia?
Unamtisha nani?
Hela ya mguu unatoa utoi.
Sitoi hela. Sitoi na unifanyi chochote, niambie.
We kumbe unijui.
Na wewe kumbe hunijui.
Basi hatujuani, lakini dada leo utanifahamu vizuri.
Yaani sikiliza, nisikilize kaka, kama waifanya wewe chizi, mimi ni chizi mara mbili yako.
Unanipa hela yangu ni
Na kama waifanya wewe muhuni, mimi muhuni zaidi yako.
macho.
Unaniambia nini?
Basi dada yangu mimi naku Basi
Hebu kwenda.
Mwamba, nimekaa hapa mtaani, nataka unishauri. Unajua hapa mtaani watu wanakuchukulia poa sana, lakini mimi ni mtu ambaye yani nakuamini, yani na nakuona uko vizuri kwenye mambo yako. MWAMBA, mimi nataka unishauri biashara ya kufanya kwa sababu sijui mpaka sasa hivi nifanye nini, nimechoka kukaa nyumbani.
Kwanza Edita, mimi nikupongeze sana kwa sababu ukiweka mbali urembo wako kwa mabinti wa mtaa huu, mpaka umeamua kumtafuta MWAMBA kumuomba ushauri, na tena sio ushauri tu, ushauri wa biashara. Hongera sana, hongera sana. MWAMBA amefahamika mtaani hapa ni mlevi, muuza maji. Leo naomba ushauri. Mimi ninavyokuona Edita, nisizunguke sana. Biashara ambayo inakufaa wewe ni biashara ya kukopesha vijora au kanga.
MWAMBA, biashara ya kukopesha mimi? Kweli nitakuwa nimekufuata wakati mbaya. Hebu nikuachie ufikirie kwanza.
Wewe lazima uwe na msimamo kwenye biashara yako.
MWAMBA, mbona tena?
Nataka sikiza, unataka kijora, sawa. Kijora cha 20,000 utakichukua kwa 25,000 ndani ya wiki. Tanguliza hela yangu kwanza kiasi fulani, nyingine utamalizia. Akikupa mtaji unachukua na uhifadhi, unasubiri nini? Faida. Sasa hapo unashindwa kitu gani? Lakini wewe inatofautisha wewe na wenzio creativity,
MWAMBA, hapo umeweka Kiingereza na ujanywa.
ubunifu.
Ah, sawa.
Wewe unajitofautisha vipi na wauza vitenge wengine? Hapo ndo hicho ndo kitakachokupeleka wewe mbali na kukupa utofauti na hao wauzaji wengi wa vijora na vitenge.
Basi sawa MWAMBA, mimi nimekuelewa. Nitalifanyia kazi. Sitokuangusha kwa hilo.
Basi tu
Basi nini MWAMBA?
mtaji, Edita. Mimi nikipata mtaji huwa tunapenda kunywa na rafiki yangu mmoja. Ana ushauri mzuri.
Lakini MWAMBA, mtaji tayari unao.
Upi?
Mtaji sio lazima pesa. Ukishakuwa na wazo ni mtaji tosha.
Sasa hivyo vitenge unaenda kuchukulia wazo, hilo vijora unaenda kuchukulia wazo.
Mimi sijapata pesa, kumbuka hapa. Nimepata wazo.
Sasa
Wazo ndo changamoto.
wewe Edita, wewe mwanamke una fursa nyingi tofauti na mimi, tofauti na mimi.
Shida ya wewe unauza maji kweli na unauza sana na unajulikana kwenye mtaa sana, lakini hela zako zote zinaishia kwenye pombe. Punguza pombe MWAMBA, hazitakusaidia chochote. Nakwambia.
Nimepata point.
Wapi kwenye pombe?
Kwa hiyo kwenye pombe.
Ila mwanangu sio siri, kuna wasichana wadogo kama wewe kufanya kazi za vumbi hata hawawezi. Ila wewe mwanangu nakuona unapambana.
Hamna mama, usijali. Si unajua si mabinti tunatofautiana. Yaani mimi masuala ya kuolewa kumtegemea mwanaume, hapana. Kwa upande wangu mimi hapana.
Yaani hongera mwanangu. Kwa dunia ya sasa hivi ilivyovaa bukta, nataka kutroti na watu. Naona wewe ingetroti na wewe wa kwanza.
Ila kwa hilo mwanangu nakupa hongera, yaani moyo wangu umefurahi kiasi kwamba kama mwanangu nimekuzaa.
Sawa mama, usijali, nitaendelea kupambana.
Haya mwanangu, basi nakutakia siku njema, kesho tena tukijaliwa.
Haya mama, hamna shida.
Oa. Oa Kido mnyama. Kido. We Kido. Oa Kido.
Oya oya oya, vipi?
Ah, mwanangu vipi?
Sema tunajua nitaenda kwa kichwa sawa mwanangu.
Ah.
Fresh.
Vipi lakini mali ipo.
Mali ipo.
Au sio? Nakubali.
Sema sasa tatizo ni moja ndugu yangu. Leo kali sijaweka.
Ai, hapo ndo hapo unazikuaga wewe. Yaani hapo ndo unapofeli. Unajua mimi natoka huko na kupa vibanda kibao na kuja kwako, najua wewe utawala, alafu nakuja unaleta miusho kama hivyo mimi sipendi.
Ndugu yangu sio nazingua, mambo yameisha, ila jioni, wewe jioni pitia hapo ukosi.
Au kwa sasa mimi nakuja na nini?
Afre ipo.
Asa inakuja ipo bila kali sasa unataka kufanya Ah, sikiliza, nataka mambo sio sio.
Mwanangu ishi nayo hiyo, ishi nayo.
Mimi nakupa shilingi 300, nakupa 300, sio? Hapo 200 nakutafuta kali.
Sasa mshikaji wangu hapo ndo unapozingua sasa.
Kido, mimi nakwambia wewe mtoto unakuwa unajiangalia wewe. Sasa hapo acha kujisahau. Usiongelee starehe zetu.
Mimi sijiangalii mimi mwanangu, sasa hivi mzigo uko juu kishenzi yani.
Ah, uko juu sawa, uko juu hizo shida zako. Kwanza unapiga na sound hadi kwenye yani kwenye kununua dawa, au sio?
Basi fresh mwanangu.
Basi
Fresh. Ila jioni usilete miayusho.
ah, mtoto, sio unanimalizaga mimi nakuangaliaga.
Umeanza sasa mambo yako na wewe.
Leo nimeanza na kuona mtoto hivi.
Oya.
Eh.
Acha hizo mwanangu. Vipi sasa mbona unakuwa mambo ya ajabu na wewe?
Ah, hiyo ajabu basi. Mtoto naona mtoto ni eh?
Baadaye bwana.
Sema ni milioni 28.
Ya milioni 28 mzee, kama unavyokiona kiwanja kingi mpaka kule.
Ah, okay. Lakini sasa hapa mbona inaonekana kama ujenzi tayari ulikwishaanza?
Na nadhani unakumbuka mara mwisho nilikwambia wakati umenipigia simu kwamba kiwanja kimeshaanzishwa msingi tayari. Yaani very simple na maana yani hiyo hapa ingekuwa sehemu nyingine ungepigwa mpaka milioni 35.
Na sasa yani milioni 28 ina maana ni huu msingi pamoja na kiwanja chote ambacho mimi ninachukua, si ndio?
Ndio mpaka eneo
Na malipo nafanya inakuwaje?
malipo tutakutana na mwenyewe. Alafu isitoshe sio hapo tu.
Yeah.
Umeona mpaka kule kote pa kwako, mpaka minazi ile ya kwako.
Kwa hiyo tunarudi pale pale kwenye swala la malipo. Sema kwamba malipo tunapata lini pesa hiyo milioni 28 sio
Alafu hapo kwenye mambo ya benki hapo sasa nilikuwa nataka niongee kwamba Wewe si mzigo si upo hakika.
Mzigo upo ni uhakika, hakuna shaka.
Sasa mambo ya benki accounting hapa yanatokea wapi? Wewe cha msingi mimi mzigo upo fresh. Sasa tunafanya mambo vitu vinaenda simple mzee wangu.
Anyway, sawa basi nitafanya hivi.
Eh?
Ngoja mimi nikachukue pesa.
Ndio. Eh.
Twende serikali za mtaa pamoja na mhusika ili tukamalize kabisa.
Sawa, hilo halina shida.
Ah, okay sawa.
Wewe cha kufanya tu.
Lakini eneo ni kubwa sana hili. Kwa sababu hapa unaweza ukajenga hata pande tatu hapa.
Yaani mzee, niamini mimi ninavyokuambia, umeona? Ya. Hapo unaweza ukatengeneza ka swimming pool watoto nini?
Ah, okay. Basi twende serikali za mtaa tukaone tunafanyaje.
Wana enjoy maisha. Sawa, tunaenda lakini sasa nilikuwa na hiyo nani ungenitoa kabisa hapa.
Ah, hiyo 10% na ndio maana nimekwambia nikachukue basi mzigo wote ili hata ninapokuja pale tunamaliza na ile asilimia 10.
Yeah. Haya, tena na 10% sasa kuna ile kiatu
Ah, bwana usijali bwana Popo, usijali.
kitu mguu.
Usijali bwana.
Halo. Bwana nina akili. Halo. Halo. Ewe ara mnategemea mimi nakojoa wapi? Ah, nauliza mnategemea mimi nikakojoa wapi? Eh? Ikiwa choo cha wapangaji wote kinafungwa, mimi nikashushe mkojo wapi? Hii nyumba ni wewe, ngoja. Oh, umefunga nakojoa.
Ah, bro. Wewe mwamba.
Ni sasa
Ah, usifanye hivyo. Sasa nataka kuja hapa ili iweje?
na mwangu nani kafunga wako?
Sasa uingie chooni unakojoa hapa.
Oh, imefungwa. Ah, fungua, fungua tena. Fungua. Mtaka mchira haki yangu.
Sasa nani amefunga tena huku?
Unachira. Ah?
Nani amefunga huku tena?
Oh.
Ah, sasa nataka kukojoa nini?
Unakojoa. Wewe unakojoa.
Ah, mama usifanye hivyo bana. Pombe zako siku hizi unajua zimekuwa babaya.
Nani kafunga?
Ah, acha.
Nani kafunga mlango?
Huwezi kukojoa hapo kisa umefunga choo bro.
Ah.
Acha hivyo bana.
Oh, mnafanya makurudi mimi nisingie.
Unajua unanitia aibu siku hizi bro, hadi unakojoa nje sasa.
Wewe mnajua mtu akimwagilia moyo lazima vitu vishuke.
Ah, njoo basi kojoa kwa maji. Njoo kojoa kwa majirani si amefunga.
Kama mwana nini? Wewe mwana nini?
Kwangu hiyo si shada hiyo ase.
Jikatai mwanangu, usichezee nzi.
Najikataaje wakati unauza bangi? Unauza bangi alafu unakuja kutuuzia mkaa hapa.
Kwa hiyo kama shada kausha basi.
Nakaushaje wakati yani kila siku unanibania wakati unazo shada ase.
Mwanangu, shika hela yako tembea.
Miayusho ipi? Miayusho ipi?
Shika hela yako tembea.
Kwanza nilikutongoza ukanikataa wewe mwenyewe.
Oya mwanangu, vipi jikatae basi.
Uje geto.
Nije kufanya nini?
Uje geto, nitakuchoma, nitakuchoma wewe.
Bora chukue mwanaume unaniweza au sio? Oya mwanangu, jikatae.
Uje geto, uje geto. Unasikia?
Jikatae bwana.
Kazi nyingi na biashara nyingine. Eh?
Mkubwa usimsikilize yule, mimi sifanyi biashara yoyote zaidi ya mkaa.
Ufanye biashara wewe pale wakati mimi nimesikia nakwambia nini?
Ni mkubwa na mambo yake kaongea tu, ila hajamaanisha chochote.
Wewe bado binti mdogo. Jiangalie, utakuja kupotea. Kwa hizo biashara nyingine unazofanya, mbona kazi ya mkaa ina hela tu? Eh? Umeanza na gunia moja mpaka sasa hivi ulikuwa na magunia mangapi hapa? Hebu jiangalie wewe. Haya maisha na dunia hii nakwambia itatroti na wewe. Mimi ndo nakwambia itatroti na wewe.
Bi mkubwa basi mimi sitorudia, imetokea bahati mbaya. Basi
Mimi niko mtaa huu. Utajua kama utafanya au utafanya. Lakini mimi ndo nakwambia hizo biashara. Utakuja kupotea. Mimi nakwambia kama mzazi, na ninajua watu wanateseka kwa ajili ya mambo haya ya kijinga. Uza mkaa na weka maandazi pale kama unaona hela haikutoshi. Shauri yako.
Wewe mtoto wewe mshamba.
Wewe, hebu nyie mtulieni bwana. Hebu tulieni kwanza. Nini lakini? Hebu sikiza bwana, hebu zima kwanza sigara yako wewe bwana, zima kwanza wewe.
Wewe mbona unatupiga? Mbona unatupiga mtoto wewe?
wewe mnakuja kishani au?
Hebu sikizeni kwanza nikwambieni. Hebu sikizeni kwanza.
Mbona sikujui bwana.
Hebu sikizeni kwanza. Wewe zima kwanza sigara.
Nisipe sigara nini?
Zima kwanza sigara. Hapo wewe. Wewe, hebu tulieni kwanza. Mbona msikii hamna wazazi nyie? Nyie hamna mama nakulizeni.
Mama sisi wa nini? Mama sisi wa nini? Sisi tunashusha kutoka mbinguni. Mzazi hawezi kuwa wewe, mzazi atakuwa wewe, wewe mtoto wewe sikiliza.
Nyinyi wewe nakwambia ni kwenu na adabu. Wewe kwenu na adabu. Msite mambo yenu ya kipumbavu, mambo ya kijioni mkaleta huku upumbavu wenu. Hebu jiangalieni nyinyi. Mtakuja kuozea jela nyinyi wapumbavu.
Yeye ataona kaenda.
Mmenisikia? Kwani nyinyi mkija hapa kwa ustaarabu hamwezi kumsikiliza au mbona naye binadamu anaelewa?
Alikuwa msalaba akatuuza vitu ambavyo sio. Alikuwa msalaba nimeozea nini?
Na nyinyi mnakula vitu sio. Kwa hiyo wote mmekutana nyinyi wote sio.
Umama chizo.
Nyinyi wote mmekutana sio.
Ah.
Wewe tena nakuomba jiangalie, uwe na adabu wakati unaongea. Mimi na watoto kama wewe nawafuga kule wanakula wanakuwa wanaenda chooni bure.
Hao sio mimi.
Wewe sikiza nikwambie, mimi na watu nawafuga kama wewe kule wanakula na kunya.
Hata wewe naweza kukuoa vile vile, mimi naweza kukuoa.
Wewe unaweza kunioa mimi wewe?
Ndio. Ndio.
Hebu tokeni. Wewe. Hebu tokeni nimekwambieni. Nyie vipi?
Oya kausheni basi nyie vipi?
Hebu tokeni wajinga wakubwa nyinyi, ondokeni hapa.
Hapo wewe mzuri tu.
Nakwambia tokeni.
Hatukujui.
Mimi sina shida kwa watoto kama nyinyi mambwa. Toka bwana. Hebu toka.
Oya nini jikatae,
Ondoka.
Umeona kutetea.
acha miausho kujikatae bwana.
Mwanza kutetea.
Nenda bwana wewe huko.
Nenda mazana wewe kutafuta.
Fresh
Nenda.
Kwa mizozo kama hivi tunazoshikana hivi kwa mashati.
Wewe nenda bwana.
Wewe mtoto wewe.
tembea bwana.
Nenda bwana. Toka bwana nenda.
Bariki.
Nyie vipi? Mapumbavu asio anatoka wapi haya matoto mengine haya? Umeona sasa wewe? Mimi nakwambia ningekosa mimi huo mguu mwingine angeondoka na mguu wa kushoto, mwingine angeondoka na mguu wa kulia. Kwani unashindwa kufanya biashara moja? Unaongea kwenye mambo mengine ya nini?
Bahati mbaya tu bi mkubwa.
Hakuna bahati mbaya. Mabati yote ya mazima. Kuwa makini. Kuna biashara nyingi za kufanya. Unaweza kuuza mkaa pale ukapika mandazi ukaweka. Hii sio biashara unayoifanya. Mkaa peke yako unakutosha kufanya. Na kama umenielewa ukizingatia nilichokuambia. Jiangalie, utakuja kupotea. Utakuja kupotea nakwambia. Hichi unachokitafuta utakipata. Hawa leo, yaani leo mmoja akachukua mguu akaondoka nao na mwingine akachukua mguu, sijui ungebaki na nini. Kama umenielewa elewa, na kama hujanielewa utakuja kusikia tukio lingine. Mimi sina kaa mtaa huu. Yaani watu wa siku hizi hata waelewi.
Vijora na vitenge nilivyokushauri au nini?
Yaani umeona ile biashara ulionishauri, vijora na vitenge, yaani ndo vimenifikisha hapa nilipo, ndo unaona nimependeza, ndo unaona hivyo yani
Vijora na vitenge. Mimi nilijua tu. Mimi nikimshauri mtu kitu lazima kitiki.
kweli eh?
Lazima. Na leo kazi. Mbona mimi leo sina hata shilingi 10? Basi nisaidie 5,000 tu. 5,000 mimi nikazindue.
Kwa jinsi ambavyo umenifanyia mpaka hapa nilipo sasa hivi, umenishauri vizuri Mwamba, na ushauri wako nikaufanyia kazi, na mpaka sasa ninavyokuambia nimeagiza gari 5,000 haikustahili. Yaani sasa hivi natangaza vijora, vitenge mikoani wapi, yani
Sina mie. Huku unataka tuka pamoja.
tukale tukanywe, yani anything you want. Mwamba.
Sasa mwanangu, pepe vipi huko? Tukanika upepese maeneo ya kati hapa. Si unajua tena.
Wewe umeona pale kuna nini?
Ah, mwanangu lazima. Mwanangu nimepita kote huko, watoto wa kuza, sijui black people kote huko. Wamenielekeza wewe ndo kichuguu. Nije hapa. Kama vipi nifanyie mpango nikaupepese mbele kwa mbele.
Wewe msikia. Mimi hapa siuzi mpepe. Pale unaona nimekaa. Kwa hiyo alokuelekeza kwamba hapa kuna mpepe, nenda akakuelekeze vizuri.
Mwanangu mbona itamieyusha afu mtu mwenye mchumba tu? Eh? Acha pigo hizo bwana, nipe mpepe nikaupepese mimi.
Wewe demu jikatai.
Mwanangu nazingua. Sasa mimi mwanao nitaishije?
Jikatai bwana.
Eh? Wategemea nitaishije? Na Arosto mwanangu nifanyie basi. Eh? Au nataka paka wateja wako mkao jazani hapa. Nipe kitu nitembee.
Si nimekwambia siuzi hapa au nielewe?
Ah, kuona ni kazi au sio?
Wewe mwanangu jikatai.
Haina kwere. Zambi zambi mwanangu, tutakutana mtaani.
Tembea bwana.
Mimi naona ni bora nitafute tu sehemu nyingine nikaishi. Nimekaa muda mrefu hapa, naona sasa tumezoeana mpaka tunaona kama vile
Unasikia bro? Yaani mimi sikupingi. Unaweza kuwa una sheria kwa unachokiongea. Sasa kitu ambacho mimi ningependa kukwambia ni kwamba dunia imejaa watu. Na kila sehemu ambapo utaenda utakuta watu. Sasa ukitaka kuniambia unataka kuhama kisa matatizo ya watu madogo madogo kama haya, sio kweli. Maana hata huko kuna watu, hapo juu watu wamekuwa watu, na baadhi ya mikosa watu wanachukulia poa.
Kwa hiyo wewe unaona hichi kinachoendelea baina yangu mimi na watu ni sahihi.
Sasa bro, wewe si maarufu hapa mtaani. Kwa mvumilivu, maisha yani maisha yakikuwa sawa, yaani utakaa sehemu.
Mimi nimeshavumilia vya kutosha sana. Nimesema Mwamba, nimeshasema nahama nahama. Chumba huu mtaa kwanza, huu mtaa sio ile eneo, huu mtaa chumba sio hiki tu. Ni bora niende kule nikatafute chumba kingine, niende nikaanzishe maisha yangu, lakini sio kung'ang'ania sehemu ambayo kila siku ni shida tu, kila siku Mwamba Mwamba. Mi nani? Mi nani na nyinyi nani?
Yaani bro, hiyo sio kweli. Maana unajua bro, mimi hapa nimekuzoea kaka kakaangu. Sasa ukinifanyia hivyo kiukweli, unajua mimi yani
Sasa wangu, ukiishi kwa mazoea watu wengi watakuumiza, kwa sababu si binadamu tunakufa, si binadamu tunakusafiri, si binadamu ndo kama hivi, kuna kuhama, kuna kutengana. Siwezi kuendelea kukalia kaa la moto wakati maeneo yapo mengi kibao tu.
Sawa bro, usiku na yani usiku na ushauri. Yaani kaa ndani ya hizi siku mbili tatu, fikiria nini cha kufanya, badilisha maamuzi yako, sio kuhama. Sio kweli. Sio kuhama. Kweli tena bro.
Pita MWAMBA.
Sasa wewe maarufu ujue.
Kienda huku MWAMBA. Sijui
Dada yangu, kama nilivyokuambia, eneo nadhani ndo hapa tumeshafika kama unavyoliona. Eneo nadhani umelipenda eh?
Asante sana sana sana.
Ndio hili hapa. Kama unavyoliona mpaka kule kote pa kwako.
Mpaka kule ni nzuri kwa kweli.
Ya, ni nzuri sana, sio kidogo. Watu wengi wanapataka hapa. Yaani watu ni wengi sana.
Sawa sawa.
Yeah, of course nilikwambia mwanzo kwamba bei inayokupa mimi ni kama bure, nimekusaidia. Kwa hiyo unajua kulingana na dada mwenye jinsi ulivyo. Yaani hapa kuna watu wanataka kwa milioni 25, lakini mimi nikasema dada yangu wewe nikusaidie kwa milioni 15. 10 nzima nimeikataa.
Milioni 15. Sawa sawa,
Yaani nimekupa msaada, ni bei kama bure.
haina shida brother, pesa ipo.
Pesa ipo eh? Kwa hiyo mambo ni yente yente, yani hamna mambo ya kwenda benki account sijui nini, hamna.
Yaani hakuna shida, twende kwa mwenyekiti nikupe chako.
Tukamalizane. Okay, sawa, mwenyekiti tunamtafuta. Alafu kitu kingine kama utojali. Sorry kwa dakika moja. Hello. Ah, nimeshapata mteja na niko na mteja hapa tayari na ameshanilipa hapa, tunaandikishiana tu yani anasaini, tunasaini, mzigo ushatembea. Nitakupigia kidogo bwana Masawe. Haya haya. Dalali wenzangu wana wateja wao ambao wanataka hichi kiwanja kwa milioni 25. Sasa wewe dadangu nimekusaidia. Eh?
Haina shida brother.
Sasa cha kufanya kwanza, unajua kitu kimoja ni sawa. Wewe umeolewa?
Hapana,
Hujaolewa eh? Okay. Sasa mimi mwenyewe nahangaika hivyo hivyo, lakini sijaoa bado. Unajua.
hauna mahusiano.
Ya, na ndio maana hata hichi kiwanja dadangu nimeamua nikupambanie nikupiganie kwa milioni 15. Kwa sababu nilijua kabisa yule dada hajaolewa. Kwa cha msingi cha kufanya, twende tukamalizane kwa mwenyekiti, mradi mambo yakae sawa, au sio?
Nashukuru sana.
Kwa sababu mida yenyewe ni mibovu hii.
Haina shida.
Kuna watu washikaji zangu wengi natakiwa niende nikaoneshe maeneo mengine huko. So unajua mimi dalali international, dalali mpopo biggest in town. Hamna mtu asiyenijua.
Basi sawa, twende.
Kwa hiyo hujaolewa.
Sijaolewa.
Basi na eneo lenyewe ndio hili.
Unajua nao twendeni mbele na kurudi nyuma. Haya maisha tunaoishi, tunaishi mpaka lini? Tunakunywa mapombe kila siku, tunamuongezea faida huyu bi mkubwa. Sisi maisha yetu yanaharibika. Kwa nini mbona?
Nisikilize. Unajua wewe MWAMBA wewe una akili. MWAMBA, mimi nitakwambia kitu. Unajua wewe kila siku wewe unaagiza hela. Ila sisi tunakaa hapa kila siku tunakaa tunalewa tu, hatuna tunachofanya.
Bora. Bora.
MWAMBA wewe mjanja.
Bora akili. Na
Jamani, jamani, hebu nisikilizeni.
lakini huyu boya huyu boya huyu.
Mimi bora MWAMBA. We acha bana, kwani unaweka hiyo inatosha.
Wewe boya.
Mimi leo sitaki kulewa kabisa.
Wewe boya nyumba.
MWAMBA nisikilize. Twende mbele na kurudi nyuma. Haya maisha tunaoishi, mimi binafsi natamani ningekuwa na familia yangu. Ile nyumba ya ulisi nanzuzua mimi, nanzuzua, nimechoka haya maisha.
Wewe familia hiyo unaimba wewe bwana. Wewe kitanda cha mama, shuka la babao.
Nataka nimesikia MWAMBA. MWAMBA. Na hapana, unanikosea MWAMBA.
Umeridhika.
Nahitaji kuwa na kwangu na familia yangu. Haya maisha ya pombe pombe kila siku ni maisha ya kijinga kabisa.
Zipo.
Kwa nini mnaonaje?
Eti
Zipo. MWAMBA sikiliza.
mazoezi.
Unajua wewe na mimi. Sawa.
Ah, kwa hiyo mimi naona mimi
Unajua kuna nyimbo moja, subiri.
Mwache huo na ubaya wake.
sawa.
MWAMBA, kuna nyimbo moja inasema hivi. Wanaume tumeumbwa mateso
Tumeumbwa mateso, ni mateso.
Mateso. Mateso.
kama hivyo.
Hasa huyu MWAMBA anateseka, afanye kazi. Kuna kufanya kazi na kuteseka. Wewe ndio maana anafanya kazi.
Wewe.
Zipo, wewe mimi na wewe nitakiwa tutafute kazi.
Hivi huyu wewe eti mazoezi.
Ni kweli, sema MWAMBA wewe unahangaika sana.
Mazoezi yakusaidia nini?
Afya akuwa kidai kwa bongo.
Afya unabomoa nyumba. Afya una nyumba. Afya.
Bana, wewe unaona umechoka hiyo. Wewe unanitania mimi.
Oh, tafuta afya nyumba una.
Sawa.
Afya afya ya kuoga.
Sasa mdogo wangu kunywa bia ila usiwe sana leo. Leo usiwe. Kumbuka tutoka hapa tunaenda wapi?
Tufanye kazi.
Nikwambie kitu ndugu yangu. Huyu ndio kashajichagulia maisha yake, tusimlazimishe. Mimi naye hatuna hata msio mmoja wa kusingizia. Tunaishi haya maisha mpaka leo.
Wewe mwamba ana akili.
Huyu
Wewe unachota maji, mwamba anachota maji, wewe unachota maji.
mimi nasubiri tu nyumbani kupumua, kula, kulala, lakini nimechoka, nataka nianzishe familia.
Kila siku, kila siku.
Wanaume tumeumbwa mateso, mateso.
Angalia, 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 angalia. Eti kila siku.
Oya, mimi nakubali.
Kwa hiyo wewe umesema kidole kiwanja chote umeuziwa, sio?
Ndiyo, yani sirudi mara mbili mbili, haya sio matangazo ya kifo brother. Nafikiri umenielewa.
Sikiza. Umepata hatimiliki?
Nakwambia hivi, nimetoka kwa mwenyekiti, hati miliki ninazo na kila kitu ninacho kuhusu hichi kiwanja. Kinaanzia pale, kinaenda hivi mpaka kule kwenye ile minazi mitatu. Brother, umeibiwa wewe.
Hatimiliki ninazo za kwangu mimi mwenyewe ndani. Simuelewa vizuri eh?
Brother, umeibiwa wewe.
Dada, nakwambia hivi, wewe umeibiwa pesa. Mimi sijauza kiwanja, sijamuuzia mtu yote, sijaonana na dari ya yoyote yule ambaye unamuona wewe, sijaonana naye mimi.
Hivi wewe brother, zinakutania?
Dari gani? Ah, dari gani kukuzia?
Mpopo.
Mpopo.
Ndiyo.
Kale kashuti.
Huyo huyo.
Mimi sikutana naye mtu. Na kwa changu mimi siuzi.
Sasa
Sasa sijajua wewe umeuziwa na mimi kiwanja changu mimi siuzi.
bado usinipigie makelele.
Sasa hivi. Salama. Naona kama kuna mzozo.
Brother, hichi kiwanja nimekinunua mimi.
Aha.
Yaani sasa hivi nimetoka kwa mwenyekiti, nimekuja.
Kiwanja hiki.
Yaani leo hii hii.
Jamani, kiwanja hiki nimelipia jana milioni 28 kwa yani serikali za mtaa, na hapa unavyoniona nimekuja na mafundi wale pale kwenye gari. Nimekuja ili waendeleze ujenzi huu hapa.
Nyie mabraza wawili nyinyi ni matapeli.
Mbona kama sielewi?
Nyie sikia.
Nisikilize.
Msinipagawishe. Mnaelewa vizuri?
Nisikilize. Eh bwana, nisikilize kwanza.
Msinipagawishe.
Nyie mabraza wawili nyie mtakuwa watapeli. Kiwanja changu mwenyewe. Nyinyi ni matapeli.
Wewe sikia, hii ni hati yangu. Mimi ndio na hati miliki halali ya kwangu ninayo.
Kiwanja cha kwangu mimi.
Umeelewa vizuri? Wewe kakuzia nani?
Mpopo.
Popote na mwingine. Ah, uwe mtafuteni mpopo wenu sawa, mje kumleta hapa.
Yaani muona hapa kaniuzia nani ali mwenyewe pale Mpopo.
Yule pale.
Ndio hiyo.
Wewe Mpopo.
Chop! Bafu.
Unajua hakuna kitu unaweza kaniambia mimi.
Wewe
Wewe aje wewe.
Wewe hakuna kitu unaweza kaniambia mimi. Wewe unajua vizuri.
Ng'ombe wao unataka nini wewe?
Wewe mpumbavu kama wapumbavu wengine.
Wewe mbwene. Wewe unakula tu afu wewe una hela wewe.
wewe ndo mwenye hela.
Una hela nalipa mimi tu. Hela nalipa mimi tu.
Leo unalipa.
Wewe Chiba, wewe mkorofi, wewe mkorofi sana.
Ukofu wangu mimi acha omba kidogo.
Huyu mzee huyu mkorofi huyu.
Ah!
Huyu mkorofi.
Wa ukorofi sana.
Choka. Ah, unakuja
Wewe una hela.
Wewe
misa.
Una hela.
Wewe muongo wewe.
Mzee, ile nyimbo inasemaje?
tatizo ndio hilo.
Ah,
Vunja mifupa
Hoja
mifupa nyama hivyo.
ingali meno ipo.
Eh, kweli. Ngoja mimi ukizea muda wako.
Utakuja kulia ukipoteza muda wako.
Sisi sote ni mambo. Wewe
We Chiba,
wewe ni
nini?
Chiba, nimekwambia wewe sitaki kabisa. Umenielewe mimi.
Hutaki kwamba kisimano na mimi.
Wewe sitaki kabisa. Jana nimekwambia kanyweni bondeni, mimi sitaki kwenye banda yangu
Minalia
Huyo huyo mama huyo huyo
ukorofi. Kwenye banda yangu sitaki ukorofi. Wewe kwa nini unanielewa?
minalia kesi kwa
aondoke.
Nenda bondeni, mkimaliza hii pombe ni basi.
Mama,
baba.
Pombe na dai shilingi 3,800.
Baba.
Ukimaliza hii pombe basi.
Umekuwa nimekuthamini.
Sitaki kabisa. Chiba ondoka nje, sitaki kabisa.
hatuna hela, hatuna hela.
Kanyweni bondeni.
Sitaki.
We mama, hatuna
Nani
Kanyweni bondeni.
hela,
Kuanzia leo kanyweni bondeni.
unatoa
Kanyweni
hakuna hela,
mafanya style zetu.
bondeni, sitaki mimi banda langu.
tunaandamana.
Nimekwambia mimi banda langu mimi sitaki.
Oya we, oya we, tumejiheshimu, tumejiheshimu.
Kanyweni bondeni, kwa nini mnang'ang'ania mimi? Kanywe bondeni wewe na wewe nimekwambia. Hata kama mnisamia umetoa hela
Mbona nataka nini?
Kwani unadai shilingi ngapi?
umetoa. Mimi msichanganye, mimi msichanganye.
Wewe unadai shilingi ngapi? Unadai shilingi ngapi?
Nada 3,800 kwa wapi?
Ah, mimi nilijua 500,000.
3,800 kwa wapi?
Huyu mama anataka
Ah.
Nenda bondeni, nenda bondeni, nenda
kwenda.
Sawa.
Mama, tumesikia, tunamaliza, tunaondoka,
bondeni kwanza sasa hivi. Nimesema hapa sitaki kwenda. Maliza ondokeni bondeni kule.
Sawa.
tunaondoka,
Sawa.
Sitaki wote kuwaona.
Hamna sawa.
Sio mimi chizi.
tunaondoka, tunaondoka.
Msio chizi, mimi natafuta maisha. Mimi naenda hapa, nikirudi sitaki nikute watu.
We, tunaandamana, hakuna hela,
Usitishe.
Sitaki nikute watu.
Usitishe.
hakuna hela.
Oh, mimi naingia ndani sitaki.
Toka.
We, hakuna hela, tunaandamana,
Kwenda mambo ya kwenda.
Sitaki hapa sikukuteni.
hakuna hela.
Hizo hela vya hii.
Ah, oya, oya, oya mwanangu,
Oh, hizo hela.
To
oya, ah, baba huyo.
Mwamba chuma huo. Hizo.
Eh, oya, oya, tunakunywa ngoma za kikubwa, achana za kitoto.
Ano, msimpe ambi yangu asitaki anywe mtu. Biango cha. Ampe sawa. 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 Mwamba, mwamba fire, on fire.
Pumbavu unadaiwa.
Enjoy.
Mimi na dada, mimi nalipa zote.
Kula mwanangu.
Acha tufurahi.
Leo tumeamua.
Sogea, sogea huku
Maisha.
Hela yetu wenyewe.
mwamba akati. Sogea huku mdogo wangu.
Ah, okay.
Maisha. Yeah,
Oya, kaa hapa hapa.
sometimes maisha matamu
Maisha matamu.
kama asali.
Azadi asali, maisha matamu.
Kumbe Mjerumani yupo.
Upo.
Yeah, I'm here a long time, bro.
Tupo hapa yani toka ya asubuhi yani hapa.
Yaani wewe ni mnyweso mwanzo mwisho.
Eh? Kweli.
Hivyo mimi nafanyaga.
Hivi vitu vya watu wazima.
Hata ujue. Ay, man.
Acheni mambo ya kizungu, cheers kitu gani wewe mambo ya
Ah, kwendeni zenu.
Vunja mifupa ngali meno iko.
kizungu? Au mambo ya kizungu.
Eh? Esikia hiyo.
Vunja mifupa wale meno.
Alisema nyau ni paka.
Ah, wewe mzee.
Ah, sijakosea.
Huyu mzee ananipatia.
Ah, mzee chini.
Eh!
Umeka kasanda.
Kapata kitu. Kitu hicho.
Eh, kitu ulifikiri maji.
Kasanda.
Mwamba.
Hii sio chai mzee.
Mzee,
Kapata kitu. Bwana mzee, kapata kitu.
Hii sio maji.
Vunja mifupa.
Mwamba umefeli.
Umefeli, umefeli.
Umefeli.
Subiri.
Eh.
Hi.
Eh, huyo.
Anaenda.
Eh.
Anaenda. Hi.
Baba.
Oh, unamwona.
Ah, utamkumbuka mkeo.
Ayo. Mjomba, ayo mwana mjomba.
Utamkumbuka mkeo.
Tulia, mwacha aende.
Tulia. Mjomba. Eh. Mjomba
Ah, huyu naye katokea wapi huyu?
kuna nafasi. Wewe mjomba.
Jombo na nafasi.
Mjomba kaa.
Njoo hapa hapa hapa.
Kaa mjomba ule vitu.
Kaa hapo hapo.
Kaa hapo spo. Kaa. Kula vitu.
Mjomba.
Shika.
Milioni 28 za kwangu na huyu dada pia kiwanja hicho hicho.
Ndio. Balozi, tuelewane.
Mimi nimempa milioni 15.
Nisikilizeni basi.
Zaidi ya milioni 36 unatuuzia watu wawili kiwanja kimoja.
Dada, 15.
Toa pesa.
Pokea hii simu hiyo.
Mimi sijaja hapa kutaka chochote, nataka pesa yangu milioni 28 na bado ukachukua milioni
Okay. Basi nisikilize.
Brother, sio milioni
10, no
Kaka
28.
milioni 8.
nisikilize basi kwanza balozi.
Mimi nimekuja na option moja tu, nataka pesa yangu milioni 28 na
Nimeelewa vizuri. Basi mambo yote hayo yameisha.
Brother, sio milioni
pia
Na wewe milioni 15, si ndio hivyo?
28. Ndio.
Basi ni kitu cha kuelewana. Huu mguu wangu mnavyoona, ili begi nilikuwa naondoka naenda kwa mwenyekiti.
twende.
Maana mwenyekiti haiwezekani mwenyekiti auze kiwanja kwa watu wawili.
Sio mwenyekiti, ni wewe dalali.
Hapana, sio mimi. Yaani kitu ambacho kaka bwana lingine hilo.
Upo, wewe ndio unakutafuta wewe. Sawa.
No,
Eh?
dada.
Nondo.
Jamani.